Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Anatangaza.
Sio mchezo.
Ni kweli ni jambo la kushukuru.
Mbona tena unaonekana kama uso tena umekuwa chini tena?
Hapana, kwa sababu nimehojiwa sana, kwa hiyo niko sawa.
Ah, okay. Hongera sana. Hii inakupa tafsiri gani tuzo mbili?
Asante sana. Tafsiri inanipa kile ambacho ninachokifanya kinafika kwa mashabiki na kinapokelewa vizuri na inanipa nguvu ya kuweza kuongeza ubunifu zaidi hapa, kwa sababu mwaka jana nilipata moja, mwaka huu nimepata mbili. Kwa hiyo nipambane hadi nije na familia tuzibebe hizi tuzo.
Ina maana miaka inavyoenda.
Kwa hiyo inawezekana.
Okay, napenda sana kuangalia movie zako na nini. Unakaa sana upande wa kuchekesha. Hatutakuja kukuona upande wa serious na ukavaa uko nako au unabaki upande wa comedy?
Kwa mimi naona upande wa comedy na fiti zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo mashabiki wamenipokea na ujumbe wangu unafika vizuri kuliko ningefanya upande mwingine, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe na burudani katika jamii. Mimi naona tubaki huko. Kuna wengine nao wanafanya upande wa serious, sawa, mimi nabaki nao huko upande wa comedy.
Wangekuwekea pesa uhamie upande huu, yani kwamba ufanyishe movie serious zile, it's okay to you au hautakuwa
It is okay, tafanya, alafu mashabiki watajaji kwamba bana hiyo amefanya poa au haifai, lakini tunafanya. Msanii huwezi kuchagua karakta.
kwenye tasnia yako ambayo unafanya. Nikikwambia watu wa mabasi kwenda mkoani wana nafasi gani kwenye kazi yako ya sanaa, utanijibu?
Wana nafasi kubwa sana kwa sababu ndo kama watu ambao walianza kuvumbua kipaji changu. Watu wengi walianza kuniona kwenye mabasi, baada ya hapo wakaanza kunifuatilia mpaka serikali ikanijua. Kwa ndio maana mimi nakuwa nawashukuru watu wangu wa mabasi, na hii ni tuzo yetu mabasi yote ya Tanzania. Nashukuru sana kwa support ambayo wamekuwa wakinipa kila siku. Inshallah hii ni tuzo ya watu wa mabasi sasa, sababu maana imekuwa kama ni icon yangu kwamba Mkojani na ya nimezidedicate huko kwa watu wa mabasi.
Umezidedicate.
Hii ni tuzo yetu.
Okay. Last time nakumbuka wakati nakuona Mkojani ulikuwa na King White, ilikuwa chaka tu chaka na Rich Mavoko, na ile ilienda viral sana, na nyinyi wenyewe mkaja kujibu kwamba nyinyi chekeni, lakini watu wanajaza pesa huko. Kuona watu wanamsema Rich kwenda kufanya show chaka tu chaka, alafu nyinyi mnajua mnachokiingiza, inakupa tafsiri gani kwenye hii game ambayo tunayo hapa?
Ni ushamba tu, kwa sababu mwisho wa siku wewe unamcheka mtu ambaye tayari ametengeneza hela nyingi, wewe una bando lako tu umekaa nyumbani uende kufanya kazi au unasubiria uombe kwa wadau. Kwa hiyo ni ushamba tu. Wewe msanii, toka chumbani kafanye kazi, tafuta riziki zako mwenyewe kwa jasho yako. Usimcheke mtu ambaye ameenda kupambana kutafuta jasho lake, wakati wewe unasubiria upewe, uitwe chawa, uitwe hivi, uitwe hivi. Kwa hiyo unaona kwamba Mavoko ameenda kupambana kwa jasho lake na amepata pesa.
Na wewe ni part ya management ya Rich au ile kishikaji?
Hapana, mimi ni mshikaji tu, mimi niko nje kama mdogo wangu, ninapotokea jambo ambalo naona ni fursa na mshauri, basi tunaenda
Mkienda chaka tu chaka, nyie pia mnafanya shughuli zenu za sanaa au mnamwachia yeye tu?
No, sisi wenyewe tunafanya stand up comedy, so watu wanakuja kutuona pia na sisi.
Mnafanya za pale pale.
Yeah.
Mnavaa 2 in 1.
Yeah.
Okay. Mkojani, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana. Jamani.
Hem, zungumzia kwa mashabiki ambao walikuwa wanapiga kura. Umeshinda tuzo gani na nini unawaambia pia mashabiki ambao hawajaacha kumsupport Mkojani?
Nimeshinda tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka na pia nimeshinda tuzo ya series bora ya comedy online. Kwa hiyo ndio tuzo hizo mbili ambazo nimeshinda.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru kama Mkojani Gang, tunashukuru mashabiki wetu ambao hawajawahi kututupa muda wote, wamekuwa wakitusupport katika kila hali. Tunapokosea wanatukosoa. Kwa sisi tunasema bado tunaendelea kupambana, waendelee kutusupport.
Okay. Sawa. Kushinda kama mchekeshaji bora, hii imekupa picha gani? Kwa sababu sasa hivi mitandao inakuwa, kuna vijana wengi sana wadogo zako kupitia mitandao mbalimbali, Instagram, TikTok, lakini Mkojani amekuwa tofauti. Kupata ushindi huu kwake ana nini cha kuzungumzia?
Mimi pia niwaambie wadogo zangu, sanaa ina sehemu nyingi. Yaani usiseme mimi nachekesha TikTok tu peke yake, kuna mtu mwingine hana smartphone, au sio bwana? Kwa hiyo watu waendelee kupambana, wafikishe kazi zao sehemu ambazo husika, watapata. Yaani mimi imenipa nguvu kwa sababu hii ina include sasa wachekeshaji wote. Sasa wewe unachekesha TikTok, wewe unachekesha sijui Instagram, kwenye CD bora kwa mwaka huu ni mimi. Kwa hiyo unaona ni kitu kina nguvu namna gani?
Okay. Okay.
Sababu mimi sichekeshi tabaka moja, mimi nachekesha hadi kwenye mabasi.
Okay.
Kwa hiyo unaona kitu kama Hicho.
Sawa. Kwa ukubwa wa tuzo za leo na eventi kubwa ya leo, red carpet kubwa hivi, vazi kidogo itawashtua watu wengi. Hili ni aina gani la vazi? Kwa sababu liko kitofauti kidogo. Hii design inaitwaje Mkojani?
Hii inaitwa nguvu ya mapana na unajua kila mtu leo amekuja na suti amefanyaje. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa nadhifu na pia comedian inazingatia vitu vingi, ubunifu wa mavazi, ubunifu wa kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya ubunifu wa kazi yangu. Wewe ukiniangalia tu unaona kabisa kuna kitu wewe unakiona. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa mbunifu.
Yeah. Okay. Sawa. Nikigusa kidogo sana muziki, una support sana muziki. Mwaka 2023 Mkojani umeonekana mwishoni kusupport muziki hasa kwa msanii kama Richard Mavoko, Chaka tu Chaka na nini. Hizo umekuwa ukizifanya, nimeona kwenye mbio za Mwenge serikali imekuwa ikikupa mialiko mingi sana kwenda kuchekesha. Chaka tu Chaka kwa Richard Mavoko ilikuwaje mpaka ukaamua kumvuta Richard Mavoko, kwa sababu kwako ni kawaida kabisa kuifanya hiyo?
Niliona ni fursa ambayo anaweza kutengeneza hela ndefu pasipo watu kujua hilo tobo kwamba lina hela ndefu. Na mwanzo alikataa, lakini alipokwenda mwenyewe ameona ametengeneza hela yake na maneno yamekuwa mengi mpaka saizi tunamzungumzia huyo Richard. Kwa hiyo ni fursa, watu inapotokea fursa ukikaa ukiiona unamshika mwenzako. Richard ni mdogo wetu, niko na hii anaweza kutengeneza hela zake nyingi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikiona.
Pesa.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.